Yes, ikiwa ni siku ya Alhamisi ni tarehe 19, ikibaki ni siku moja tu kwenda kesho Tanzania, lakini pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakwenda kushuhudia michuano mikubwa kwa mara ya kwanza ikifanyika hapa Tanzania ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni michuano ya African Football League, ni timu 8 kwa ubora barani Afrika, na kesho wana kibarua kizito dhidi ya majiant wa soka la bara la Afrika kwa maana ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Na siku ya jana kikosi kiliweza kuwasili uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal 3 majira ya saa 4 kamili usiku, na waliweza kuja kitofauti kwa maana walipokuja walikuja na kila kitu chao kwa maana ya maji, chakula pamoja na vitu vinginevyo ambavyo watakavyotumia katika mazoezi kabla ya mechi ya kesho. Hivyo ndivyo walivyokuja wao, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, maandalizi ya kikosi kwa maana yako sawia sawia, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao jana waliweza kuwasili kambini. Mmoja wapo alikuwa ni Henock Inonga Baka ambaye alikuwa mchezaji wa mwisho, aliweza kuwasili majira ya usiku pale Terminal 3. Leo tunakuja kuangazia ama tunaenda kuchambua kuelekea mchezo wa kesho, kwa maana nitakuwa na mchambuzi Gwiji Ngenja, tunaenda kupita ama tutakupitisha sako kwa bako kwa uchambuzi zaidi kuelekea mechi ya kesho. Mechi inapigwa saa 12:30 majira ya jioni katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly. Karibu sana. Mimi ni mwana michezo wako Aliwata Super Defender, zungumza ripota Mashi TV official moto msemaji. Karibu sana bwana Mzengenje, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali zaidi?
Safi kwema, tunakutana tena kwa mara nyingine tena.
Naam. Tumekutana kwa uwezo wa Mungu sababu tupe katujalia kuwa na afya na tupo vizuri, tumesalimika, basi tunabidi tuseme alhamdulillah. Yeye ndo muumba na ndo mweza wa kila namna. Kwa hiyo karibuni sana.
Bwana, kesho ndio kesho, michuano mikubwa kwa mara ya kwanza ikichezeka ndani ya dimba la Estadio de Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly ukifungua ama akiwa ni watu wa kwanza kufungua michuano hii kwa Tanzania, na kwa rekodi za miaka iliyopita hawa wote wawili tunasema ni majanti walikutana mwaka 2019. Al Ahly aliweza kumtandika Simba magoli 5-0, lakini mnamo mwaka 2020 2019 Simba kaja akashinda tena 1-0, 2021 Simba akashinda 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini 2021 hiyo hiyo wakakutana tena kwa mara ya mwisho, na maana Al Ahly akaweza kupata ushindi wa goli 1-0. Kwa maana ya kwa asilimia za ushindi wote hawa wameshinda mara mbili mbili, maana Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly mara mbili. Pengine tutazamie mchezo wa kesho utakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani, kwa maana ya ndani ya uwanja, lakini pia na pressure ama sema ni nje ya uwanja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sababu tuanzie kwanza ndani ya uwanja, picha kesho, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza nishukuru kwa kuzungumzia mpira wa kesho, lakini nikirudi katika falbaki za ugiant, kwa kawaida vilabu kuna ugiant kabuna yenye tafsiri tatu kwa mujibu wa mpira, lakini tukirudi tukiangalia rekodi ya matokeo ya dakika 90 kwamba National Al iko vizuri zaidi ya Simba, lakini tukienda kifootball za dakika 90 bado mpira unatuelekeza tuvute subira, tuangalie dakika 90 kwamba nini kitakachotokea. Lakini nikirudi kimezani ya wanavyoonana kwamba mara ngapi wameonana na matokeo imekuwaje, kama ni pointi inakuwaje, kama unakwenda wanaonana kwa njia za kipointi, basi Simba na National Al wako sawa sawa, bi maana kwamba ana rekodi Simba ya kumfunga National hapa, lakini ana rekodi ya National Al kupata ushindi akiwa nyumbani kwake. Lakini rekodi ya magoli nani yuko juu? Basi National Al yuko juu. Lakini tukirudi nikiuzungumzia tafsiri ya kiugiant kwamba wako sawa, bi maana aina ya dabi katika Afrika hii, kwamba nikizungumzia Simba Sports ugiant, rekodi ya mashabiki wanapokuwa wanapocheza, ima iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. Na tukiuzungumzia neno Tanzania, Afrika Mashariki ya Kati, nikizungumzia Simba, lakini nikirudi hapa pandani nikizungumzia Yanga, hawa watu wana ugiant wao. Lakini kwa mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, hawa watu wako sawa na kiugiant wa permanent ya rekodi ya uzaliwa, idadi ya mashabiki, basi Simba yuko juu zaidi kuliko National Al Ahly. Bi maana nikirudi kwenye famasi ya nini, Ya kimpira na tafsiri za kiugiant. Sababu neno giant ni kitu kikubwa, lakini ule ukubwa wa namna gani? Kuna ule ukubwa wa kuzaliwa, kuna ukubwa wa mapokezi ya idadi ya wanachama, mashabiki na wapenzi, na kuna ukubwa wa mafanikio tunapoendea kwenye michezo. Sasa nikienda kwenye mafanikio, bado katika bara la Afrika National Al Ahly yupo juu, hakuna mwingine. Lakini nikirudi kwa ukubwa wa kuzaliwa, yani uthamani wa klabu toka kuzaliwa katika ulimwengu huu, basi Simba ni kubwa zaidi ya National Al Ahly. Na hata nikirudi nikichukua namba ya National Al Ahly kwa idadi, maana namba idadi ya mashabiki, wanachama, wapenzi, Simba uko juu zaidi ya mara tatu ya National Al Ahly. Sababu nikizungumzia National Al Ahly wako ndani ya Misri peke yake. Tanzania uwezo kumpata mshabiki wa National Al Ahly. Lakini leo hii nenda Misri utampata mshabiki kule wa Simba, utampata mshabiki wa Yanga, na sio 100 200, wapo wengi tu. Ila tu permanent zao zitakuwa ni ndogo, bi maana focus ya kuingia na kutengeneza mchakato wa kutafutia ushindi kwa upande wa pili timu yao inapofika kwa Misri inakuwa ni ngumu, sababu wapo kwenye warrants wa chini kabisa, bi maana permanent zao zenye kubainika kwamba huyu ni mtu aina gani. Sasa nikirudi kwenye mchakato wa dakika 90 wa mechi ya kesho tarehe 20, hii tunasema ni ligi ya Africa Cup, si ndio hivyo? Kwamba ni kwa mara ya kwanza kucheza ligi yenye uthamani wa kiwango cha fedha, kwa sababu mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado tunasema hata yule anayechukua kombe la klabu bingwa thamani yake hafiki. Umeelewa? Kwa maana hiyo tunakwenda kuzungumzia mpira wenye tija na wenye uthamani mkubwa zaidi, ambayo Simba alibidi ashiriki kokote kule, kama ni hapa au ingekuwa nje ya Tanzania, Simba alipaswa fanya nini? Ashiriki. Bi maana ima iwe kwa mwaliko au kinamba au kinamna yoyote ile, alipaswa ashiriki katika hizo timu 8 kwa mujibu wa rekodi zao. Sasa tukirudi aina mashindano na mipango mikakati ya ushindi, uelekeo na makusudio ya ile kombe, nikiangalia National Al Ahly na Simba Sports, japokuwa wote wana uhitaji uliokuwa sawa, lakini nikirudi kwenye namba, malengo, makusudio na sifa za kiujayanti wao, bi maana nitachukua ujayanti wa pande zote, basi huyo mmoja ujayanti wake utakuwa siku ya tarehe 20, lakini tarehe itakayofuata ujayanti atakuwa na mtu mwingine. Ili Simba afanikiwe kwa mechi ya kesho, kwa haraka haraka awe na squad zilizokuwa ni bora sana, bi maana squad ya nyuma katika hii falsafa ya madefender wawe bora, wawe vijana na asiangalie jina. Akiangalia jina tutakwenda na wale, bado tunakwenda na wachezaji wenye majina makubwa, lakini je, return zao zikoje? Formasi zao za kukimbia, sababu National Al Ahly ni timu kubwa yenye mafanikio na yenye malengo lakini kwamba wana wachezaji wenye miondoko ya kisasa, pulling energy zao zinaruhusu. Kwa maneno na wao inabidi lazima waweke wachezaji mahiri wenye uwezo wa kuhimili dakika 90, au hata kama atahitaji kuwaweka wenye majina yao, basi asome nyakati ya kuwaweka au wenye majina yao. Lakini nikiangalia squad ya National Al Ahly, maana strikers mbele kuanzia 6 mpaka huko mbele ni watu watakayekuwa wakimbiaji sana, bi maana watahitaji kuwachokesha angalau dakika 45 ya kwanza, 45 ya pili waje kwenye matokeo. Lakini kwa muda huo Simba ana uwezo wa kuitumia dakika 45 ya kwanza akapata ushindi. Sasa kwa kawaida ya mpira kuna ile kitu kwanza, mashambulizi ya kwanza ya haraka, yani ushindi wa haraka haraka sio mbaya, ili Simba aweze katika ile kuwin walau dakika 5 au 10 akipata ushindi, akirudi tena walau kipindi cha kwanza akipata goli zake 2, alafu kipindi cha pili kama atapata goli 1 kwa 3, lakini hakikisha mlango wake umekaa vizuri asiwe mtu mwenye kufungua, mwenye kupandisha squad za defender zake, maana yake itagharimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kule ana uwezo wa kuzuia, kwa sababu kama hapa aliwahi kushinda goli moja dhidi ya National Al Ahly akiwa goli la Lewis Miquissone.
Sawa sawa.
Je, Kule wamekwenda nao wakafungwa goli moja vile vile. Sasa kama tunaweza ikapatikana uwezekano wa kufunga goli mbili tatu, alafu kule akapeleka returns zao za kuzuia, hata kama atafungwa moja mbili, anyway, ni maana atakuwa ametoka hapa ameingia nusu, sababu hii tunaingia kwenye robo finali indirect, moja kwa moja, lakini robo ni robo ya mtoano, ukipigwa hiyo kwa heri. Sasa tukirudi tukiangalia energy zao, basi lazima wataingiza uthamani wa ile klabu yao kuwathibitishia kwamba sisi ni wachezaji wakubwa. Lakini pia hata wachezaji wa Simba Sports wapo ni wakubwa, wapo national team kutoka mbalimbali, lakini pia wapo wazoefu wa mashindano ya kimataifa kama haya, kwamba kikubwa ni watengeneze kisaikolojia, sababu ili shindano kubwa, angalau wakose kwenda kuchukua ili taji, lakini basi kwenye nafasi ya tatu waweze kuichukulia. Lakini inakuwaje kwamba fursa inakuja kushika nafasi ya tatu, bi maana kumuondoa huyu National Al Ahly kwa huu mzunguko wa kwanza wa kuitafuta nusu final, bi maana lazima ushindi wa mapema uwepo. Lakini tuhakikishe squad za masentaf wawe imara, ikiwezekana wasiwe watu wenye kuanzisha mashambulizi au kupandisha mashambulizi, wawe watu wenye kuzuia na kutoa ile mipira mirefu, kamba kuanzisha mashambulizi ile mipira ya counter mirefu, kama watakuwa wana control mipira nayo kwa aina ya timu pinzani yao, kwamba ni timu bora na timu yenye namba kubwa yenye mafanikio makubwa kwenye Afrika hii na timu inayo.